Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu awabariki. Naomba tukae. Namshukuru Mungu aliyetutia nguvu tena kuwepo mahali hapa mbele ya madhabahu hii. Bwana asifiwe sana. Tutaenda kujifunza kuna faida kukaa uweponi mwa Bwana. Kuna faida kukaa uweponi mwa Mungu. Tuko mahali hapa ni uweponi mwa Bwana. Tunatakiwa kumwona Mungu akitutendea mambo makuu na ya ajabu. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 14. Kutoka 13, 33. Kutoka 33 mstari wa 14 mpaka 16. Kwa msaada wa Bwana nitasoma. Akasema, uso wako utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele yako, mimi na watu wako? Baba, katika jina la Yesu, upewe sifa, utukuzwe, uinuliwe kwa ajili ya muda huu tena tunapoenda kusikia maneno yako ya uzima. Mfalme, nenda kaseme nasi, nenda kanene nasi. Baba, nitumie kama chombo, nahitaji kukuona jioni ya leo kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linasema ukikubali kwenda pamoja na kibali cha Bwana, anasema yeye ukiwa ndani yake, uwepo wa Bwana ukiwa ndani yako, anasema atakupa raha. Akikupa raha Mungu, ni nani atakayekutesa? Tumefundishwa, tumeimbiwa wimbo hapa, kupunguziwa mwendo. Usikubali kupunguziwa mwendo na mtu yeyote. Usikubali mtu yeyote akurudishe nyuma. Unayeandika andika, uso wake uende pamoja nawe, maana usipoenda na Mungu utaenda na nani? Utaenda na maadui, utaenda na mateso, utaenda na shida, utaenda na tabu. Lakini ukikubali kukaa uweponi mwa Bwana kuna faida kubwa. Uweponi mwa Mungu ukikaa, uwepo wa Bwana ukikaa mbele yako utatenda mambo makuu. Bwana asifiwe sana. Wote waliotembea na Mungu, wote waliofuata Mungu anavyotaka, wote waliofanya mapenzi ya Mungu, hatuoni hata mmoja akiangamia, hatuoni hata mmoja alipata shida, hatuoni hata aliyekuwa kwenye taabu ya kufa. Lakini alipokuwa na uwepo wa Mungu, maadui walichangamka, wengine wakijua hata tumekwisha kumpata. Bwana asifiwe sana. Ni mmoja tunaona aliyepoteza ufalme, aliyepoteza uwepo wa Mungu, Samsoni. Samsoni aliupunguza uwepo wa Mungu, alipuuzia, alitekwa, akaondoa uwepo wa Mungu ndani ya maisha yake. Samsoni tunaona kilichompata ni kutobolewa macho. Bwana asifiwe sana. Tupo na familia zetu, tupo na watoto wetu, tupo na mji wetu wa Mwanza, tupo na nchi yetu ya Tanzania, lakini kinachotakiwa sisi kama wateule tulipookolewa, hapa anasema hawajulikane, watu hawa wajue kwamba wewe uko pamoja nasi, ijulikane kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu pale ulipo, kule unakokaa, kazini kwako, maeneo ulipo, familia yako na ndugu zako wote. Wewe ulizaliwa tu ukakuta wameokoka, si hamna? Bwana asifiwe sana. Kazini kwako wengi hawamjui Mungu, mambo anayoyafanya ni mengi mabaya, lakini Mungu anasema jioni ya leo yeye atatenda ukikubali kwenda na uwepo wa Mungu. Samsoni akatobolewa macho. Ukitobolewa macho huwezi kuona utukufu wa Mungu, huwezi kuona uwepo wa Mungu katikati ya maisha yako, huwezi kuona Mungu akitembea na wewe siku zote. Utatembea mwenyewe, utahangaika mwenyewe, utahangaika mwenyewe na hutapata jibu. Kwa Mungu kuna majibu tele.
Bwana asifiwe sana. Nimemwona Mungu akitembea pamoja nami hata kwenye shida na tabu, hata kwenye magumu, hata yale yaliyokuwa yameshindikana, lakini Mungu alionekana. Uweponi mwa Mungu kuna faida. Siku moja nilitokea kanisani, ninapita barabarani. Nilipokuwa natokea kanisani, nikashtukia kijana mmoja anatusogelea pale. Nilipokuwa namkaribia hivi, akaanza kuyumba, anarudi nyuma. Alipokuwa akiyumba kurudi nyuma, nikamwambia kuna Yesu, ujue unayetembea naye ni nani? Amina. Uwe uweponi mwa Bwana ili hata magumu yanapokupata ujue yupo Mungu unayetembea naye. Kuna wengine hajui anayetembea naye. Bwana asifiwe sana. Yule kijana alianguka chini, nilimshika akatesuka, akahangaika. Baada ya kumuingiza kanisani, tulipoomba, pepo zikajitambulisha, ni mtoto wa mchungaji kutoka Musoma. Wanaomba siku tatu wamefunga, sijui aliwatorokaje, Mwanza hajui ameingiaje, lakini kwa jinsi hii tunavyomtafuta Mungu, wana wa Mungu, tukumbuke wapo wengi wanaoteswa, tukumbuke tujue wapo wengi wanaohangaika. Yapo majumba ni mazuri yanaonekana kwa nje, lakini ndani mwake kuna shida na tabu. Baba mmoja alifika pale kanisani kwetu siku moja kuja kuomba maombi. Anasema sebuleni kwake akifika huwa anashukia ni vichwa vinachomoka kutoka ndani, vichwa vinachomoka kutoka ndani, watoto wanapiga kelele, wanalia baba, wanachokeana, kimesharudi ndani sebuleni. Ni nani atakayemsaidia mtu alipo? Tumeambiwa kuona somo letu inahusu ulinzi wa familia zetu, ili Bwana atuatamie, ili Mungu atulinde na kututunza. Ni lazima tukubali kunyenyekea uweponi mwa Mungu. Bila kunyenyekea uweponi mwa Mungu kuna hasara tupu. Samsoni alipata hasara ya kutobolewa macho. Bwana asifiwe sana. Tuangalie Yeremia 1 mstari wa 9. Yeremia 1 mstari wa 9, wa 9 na wa 10. Amina. Neno la Bwana linasema Yeremia 1:9-10. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana asifiwe sana. Pale ulipokubali kumpokea Yesu, pale ulipokubali kutembea pamoja na Yesu, maneno yake ameyaweka ndani ya mioyo yetu, na yale aliyoweka ndani ya mioyo yetu na sisi tuyatoe kuwaleta wengine kwa Yesu. Tuwavute wengine wamjue Mungu kupitia mienendo yetu. Tuwavute wengine wamjue Mungu kutoka kwenye tabu na shida walizonazo. Amekuweka kung'oa na kupanda. Ni wangapi umeweza kung'oa vilivyokuwa vimewakwaza, vilivyokuwa vimewatesa? Mambo mengi yametesa watu chini ya jua. Nchi yetu ya Tanzania tunayo amani, lakini zipo nchi ambazo zinalia na kuangamia. Vipi, umechukua kusudi gani? Umechukua hatua ipi kwa ajili ya kuiombea nchi yako ya Tanzania? Umechukua hatua gani kuombea barabara za Tanzania mwisho wa mwaka huu? Bwana asifiwe sana. Umechukua hatua gani kuombea hospitali za Tanzania? Mambo mengi mabaya yanatokea, mauaji mengi yanatendeka, lakini Mungu tuliyempata, Yesu aliyetuokoa, amesema mtapokea nguvu kwenye matendo, mtapokea nguvu mkisha kumpata Roho Mtakatifu. Ukishapokea Roho Mtakatifu kuna nguvu, kuna uweza, hakuna kitu kilicho tofauti kama Roho Mtakatifu. Akiingia Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, anaweka utofauti, anaweka badiliko, anaweka msingi ndani ya maisha yako, anatembea na wewe, uwepo wake ukiwa juu yako, nguvu yake ikiwa juu yako, utamwona akitenda mambo makuu na ya ajabu kwenye maisha yako. Utakuwa ni mtu wa tofauti, maana uko uweponi mwa Mungu. Urasika la makuta ora basaka, anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Ukimtafuta Yesu anasema anaonekana. Ukimtafuta Mungu anasema anaonekana. Anaonekana kwangu niliyekuwa sifai, anaonekana kwangu niliyekuwa na mateso magumu na ya shida.
Unawaona barabarani wana mdomo umeenda upande, yaliyekuwa Mama Sesse wa zamani, lakini leo Yesu amenibadilisha, amenipa sura kama wanawake wengine, amenipa moyo kama wanawake wengine wanaomtumikia Mungu. Leo nisingesimama mahali hapa, ningesema nitaongea nini wanawake na wanawake wenye midomo imeenda upande wanajifunza hivi, si ndio? Lakini ni nani aliyenitengeneza? Nani aliyerudisha sura yangu ya kuzaliwa? Ni Yesu peke yake, ni Yesu. Shetani aliyaona haya tangu nikiwa tumboni. Nikiwa tumboni mwa mamangu nimeteseka sana, nimeteswa tangu nikiwa tumboni. Sema hatunaga kumbukumbu ya kuandika, lakini yale yanayosema na watu unayaelewa. Mama yangu alipata shida nilipoingia tumboni mimi, mamangu alipata shida, akaamua kwenda kujiua. Amefika kwenye mti ya kujiua aliyemo ndani ya tumbo aliyotamani, hakukumbuka, hakuelewa, hakujua aliyemo ndani ni wa thamani. Kumbe Bwana alijua, akakuja kunifanya nimtumikie. Bwana asifiwe sana. Ameshaloweka kanga isije ikakatika ili ajinyonge. Giza giza, mdogo wangu anajua. Lakini baada ya hapo akasikia moyoni panasema, usijiue, aliyemo ndani yako. Wanawake wamo majumbani, wababa wamo, vijana, mabinti wanateseka, ni nani atakayewasaidia? Mama yangu alikuwa anafikiri kufa ni faida, kumbe hakuna kufa faida kwenye dhambi, hakuna kujiua. Bwana asifiwe sana. Zipo ndoa zina shida na mateso, zipo familia zinalia, wapo mabinti wanateseka. Ni nani atakayechukua mzigo? Ni nani atakayechukua hatua ya kuwaombea? Ni nani atakayechukua hatua ya kuliombea kanisa chini ya jua? Kanisa limeangamia, yanayotendeka chini ya jua yako tofauti na uwepo wa Mungu. Yanayotendeka ndani ya madhabahu yako tofauti na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu hauchangani na chochote. Anasema ye watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Bwana asifiwe sana. Mama yangu akaamua kukimbia, akahamia kwa kaka yake. Nikazaliwa kwenye ukimbizi. Hata jina nililo nalo nyumbani, hata nikifika leo, jina langu ninaloitwa sio Mama Sesse, ni mtu wa kufukuzwa kila maeneo. Lakini nilipompata Yesu, sifukuzwi tena, sio jina langu tena lile. Matokeo yake nimekuwa mbarikiwa, maana nikimpata Yesu kuna faida. Kumpata Yesu ni faida kubwa. Kubali kutembea na uwepo wa Mungu. Kubali Yesu akikubadilisha. Kubali Yesu akikubadilisha, usiende kinyume tena. Samsoni alisahau, Samsoni alisahau, akaenda kinyume na Mungu. Baada ya kwenda pale alitobolewa macho ili asione yaliyo mapenzi ya Mungu. Kile kinachotakiwa kwako ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini macho akitobolewa hutakumbuka. Usifikiri wale waliolewa barabarani hawakujua, walikuwa na wenyewe wanaogombeza walevi hivyo hivyo. Usifikiri wale wanaoteseka barabarani makahaba wanapenda, hawapendi. Na wenyewe waliosema makahaba wa zamani hivyo hivyo. Lakini asipojitokeza mtu wa kuomba, asipojitokeza mtu wa kulia, ni nani atakayewasaidia? Mungu wetu ni rafiki yetu wa karibu mno. Anasema tukimtafuta yeye tutapata. Bwana asifiwe sana. Tunapata ushindi, tunapata nguvu, tunapata uweza, tunakaa uweponi mwa Mungu. Ukiwa uweponi mwa Mungu, ni nani atakayekung'oa? Anasema tumepewa kung'oa na kuharibu na kuangamiza, ili tupande yale ya Mungu, ili tupande uwepo wa Mungu, ili tupande watu kumjua Mungu, ili tupande watu kumgeukia Mungu, ili tupande mapenzi ya Mungu ndani ya mlezi, tupande mapenzi ya Mungu kwenye familia zilizokata tamaa. Mama mmoja siku moja akanijia akasema, leo sijalala nyumbani kwangu, nimelala kwenye maua. Amefukuzwa na mume wake, mpenzi wake aliyekuwa akimpenda, amemfukuza usiku wa manane, amelala kwenye maua. Yule mama nikamwambia tunaomba, tukaomba, yule mama akaokolewa. Imo nguvu kwenye uwepo wa Mungu, inasambaratisha, inang'oa na kuharibu, inaondoa yale yote ambayo adui anayapanda kwenye familia zetu, anapanda kwenye watoto wetu, anapanda kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tusipogundua, oh rabasika, mengine tunayasikia mbali, utashangaa.
Mengine tulikuwa tunayasoma kwenye vitabu, tunayasoma kwenye Biblia, yalikuwa hayajawahi kutokea Tanzania. Leo yametokea, mwana wa Mungu ulifika. Wewe na mimi tutauliza tulifanya nini pale tulipoyasikia, au tulipookoka, au tulipomjua Mungu, tulifanya nini ili kumfanya Mungu afanye kazi yake, sisi tusimame kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Upewe uweza Bwana akupe kinywa chako king'oe. Bwana asifiwe sana. Uwezo wa Mungu ukiingia ndani mwako, lile unalolitamka linafanya kazi. Amen. Uwezo wa Mungu ukiwa juu yako, utukufu wa Mungu ukiwa juu yako, lile unalolitamka linatendeka. Amen. Juzi nilikuwa eneo fulani nahubiri, nikaumia sana. Nahubiri hapa, kijumba cha pepo kiko pale. Nikaumia nikasema, Mungu, kwa nini madhabahu mbili zinapingana hapa na pale? Ingawa yeye anaondoka, nikianza kuhubiri mimi yeye anaondoka, ananipisha. Ni kama vile makanizamu fulani. Bwana asifiwe sana. Ni kama vile makanizamu fulani anainuka anatoka, nikimaliza kuhubiri anakuja. Hiyo siku ya Ijumaa sijui alikuja kufanya nini, mimi sijui, kwenye uwanja. Kesho yake asubuhi napigiwa simu, tuna msiba hata hivyo. Kwa nini? Yule mganga amekufa. Nikasema amekufa kwa nini? Nikaumia, mimi nilikuwa natamani nihubiri akiwepo ili aokolewe. Kumbe watu wote wanasema atakuwa amechezea uwanja. Nikamwambia askofu, askofu, mimi nilikuwa nataka nihubiri awepo, aokoke, au matungulia pigane humo ndani, yeye aje kumpokea Yesu. Akaniambia Mungu amegeuza hiyo mauti ilikuwa ni ya kwako. Nikasema Bwana Yesu tukuzwe. Hata hivyo watu waliokuja kwenye msiba walihudhuria mkutano wote, wameujua uwezo wako na nguvu yako, wameujua utukufu wako, wamejua wewe si Mungu wa kuchezewa, wamejua wewe si Mungu wa kuletea matani. Usicheze na Mungu. Mungu anafanya mambo makuu chini ya jua. Bwana asifiwe sana. Mungu akikutembelea, ukitembea pamoja naye. Ndio maana huyu akasema usituache tukaenda peke yako, peke yetu. Usikubali kutembea bila Mungu. Usikubali kufanya yale ambayo si mapenzi ya Mungu kwa akili zako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Wale wanaoua sio kwamba wanaanza polepole, wanaanza dakika hiyo. Anaanza, naweza nikafanya, naweza. Hivyo hivyo tukapitia hapo na shetani yuko magereza. Lakini alianza kufanya kama kuhisi, hakujua kama ni adui anamtembelea, hakujua kama ni shetani anamhubiri, hakujua kama hapa nguvu ya Mungu nikiitaka inaniondolea hii roho. Mara ngapi umekwazwa? Bwana asifiwe sana. Mara ngapi umekwazwa? Mwaka huu mara ngapi umekwazwa? Mwaka huu mara ngapi umeteseka? Lakini tunamwambia Mungu tushike mkono. Akikushika mkono Yesu utavuka, utapita. Wana wa Israeli wakapita, wakashangilia, wakaimba. Wana wa Misri wakajitundika ndani, wakifikiri Mungu ni wa kudhihakiwa. Mungu hadhihakiwi, Yesu hadhihakiwi. Alitembea na wana wa Israeli jangwani, akatembea nao kwenye maji. Alipoyamaliza maji, Mungu akarudisha maji. Mungu atarudisha maji yaliyokuzingira. Mungu atarudisha maji kwa maadui zako wanaokufuatilia. Mungu atarudisha maji kwa maadui zako wanaokufuatilia. Atarudisha maji, watakufa wote. Unaona? Bwana asifiwe sana. Huyu mganga akafa. Nikamwambia jamani, wakasema na mhubiri anataka kuja kuwasalimia. Tumemleta mhubiri, mchungaji na wazee wa kanisa. Tumemleta mhubiri jamani, ili aje awasalimie. Shida yangu nataka kujua na amefanyaje. Wakasema alibanwa kifua usiku akaja kutugongea. Matokeo yake amefariki. Mungu wetu ni moto ulao. Yale yanayokusumbua, wale maadui wanakufuatilia, nguvu ya Mungu itawamaliza. Nguvu ya Mungu itatembea. Maana yeye ni Mungu, ni moto ulao. Kuna hasara kubwa mno kupoteza utukufu wa Mungu. Kuna hasara kubwa mno kupoteza utukufu wa Mungu. Adui atakuondolea macho kama wewe utakuwa umejichanganya. Amina. Utatobolewa macho, na ukitobolewa macho huwezi kuona. Amina.
Ni kwa vile umelipwa mabaya badala ya kupata mema kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Waamuzi 16:21 ndio hiyo inayosema Samson. Daudi aliona kwamba Mungu aliye naye ni mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza, hebu tukasome. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 36. Anasema yule Mfilisti alitukana majeshi. Alipoyatukana majeshi ya Israeli, Daudi akakasirika. Kwa nini wewe unafurahi pale wanapotukana Mungu? Au unapoona mtu anatenda dhambi, au unapoona kwamba kanisa limechanganyikiwa. Unajua kuna wakati unaona kabisa kwamba kanisa limechanganyikiwa. Biblia inasema kwamba Daudi akakasirika, akasema na ijulikane upo Mungu ninayekutumikia. Bwana asifiwe sana. Na ijulikane upo Mungu ninayekutumikia, kwamba upo siku zote ninayekuabudu na kukuona na kutembea pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Akamwambia huyu Mfilisti mnayemwona hata kanakosema ni katoto kadogo, wakuu wa majeshi wamelala, wengine wako mapangoni, wengine wako flati huko wamelala, hakuna anayeinuka. Lakini Daudi kakasema ninaye Mungu. Na wewe kuanzia leo kamata hilo kwamba ninaye Mungu anayenitetea na kunipigania, kwamba ninaye Mungu hata kwenye ndoa yangu, ninaye Mungu hata kwa watoto wangu, ninaye Mungu nyumbani mwa Mungu, hata kama uko kanisa lina watu 800. Bwana asifiwe sana. Sema mimi ninaye Mungu, hakuna mtu wa kunichezea. Hata wachawi wakiingia wapambane na Bwana wa majeshi. Goliath akauawa na katoto kadogo. Alikuja na unajua ukimtumikia Mungu kitu cha ajabu ambacho nisema, wala hutatembea na silaha. Daudi akavalisha mapanga na nini na mabuti, akasema haya sijayazoea mimi, hata dubu huwa na mchana chana tu. Ikafikia hatua akasema labda abebe na panga, akasema hamna, haya niyaache na nichelewesha wimbo tumeimbiwa. Amina. Daudi akaenda, lakini huyu Goliathi hakujua upanga anaobeba ndio silaha ya Daudi. Amen. Adui atakubebea silaha mwenyewe, atakusogezea silaha ya kumwangamiza mwenyewe. Daudi alivyompiga la kipaji cha uso, tangu lini jiwe la mtoto mdogo likambaliza shujaa? Ni kazi ya Mungu mwenyewe. Lile jiwe lilikuwa na uwepo wa Mungu ndani, likapenya kwenye utosi wake, likaingia kwenye kipaji cha uso. Chali mfalme wa watu, chali mkuu wa watu, chali kamanda, kakaenda mbio Daudi, kakakamata upanga wake mwenyewe, kata kichwa, akaenda huko akafa. Aliyekuwa ametikisa mafalme watu wengi, aliyekuwa ameogopesha watu wengi wasiwasi, wakae kwa hofu na wasiwasi, wafalme wengi wametetemeka kwa ajili yake. Lakini silaha ile ambayo adui yako anaitumia, ile ile utamaliza nayo hiyo hiyo. Silaha aliyoitumia adui ndio iliyomaliza. Nani? Mordekai akaonekana hafai. Esta akasema hata kama hatufai, ninaingia kinyume cha sheria kwa mfalme. Akaingia kinyume cha sheria kwa mfalme, kwa vile mjomba amesema. Hamani alijua yeye kwa vile yuko karibu na mfalme. Usikubali kukaa karibu na wafalme wa dunia hii. Kaa karibu na Mungu. Kaa karibu na Mungu kuna majibu. Kukaa karibu na Mungu kuna matumaini. Kukaa karibu na Mungu kuna majibu. Kukaa karibu na Mungu, nimeuona uwepo wake. Nimemwona Mungu akinitendea. Nimemwona Mungu akinipigania. Nimemwona Mungu akiniponya magonjwa ya ajabu. Oh, rabasika rabakuta. Shetani akaleta kisukari. Nikamwambia umekosea njia. Umekosea, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni itawezekanaje? Umesema ni wa madaktari. Wanasema mtu aje kisukari ni kula kila wakati, hakuna mfunga. Tumemwona Yesu hapa. Mimi na watumishi wangu wote hatutakula wala kunywa siku tatu ili waupate ukombozi wa Wayahudi wakombolewe. Mimi maishani mwangu kote nilikofikia sitakuwa na ambalo haliwezekani.
Biblia inasema kwa lolote lisilowezekana, kwa kufunga na kuomba yote yanawezekana. Nikamwambia shetani, kafuta hilo andiko, kafuta hilo andiko kwamba kwa lolote lisilowezekana kwa kufunga na kuomba. Nikamsema na huyu alipofunga na kuomba Esther, wakakombolewa, hakuangamia Myahudi hata mmoja. Bwana asifiwe sana. Hata Hamani alivyojua kama Mordekai ataangamizwa kwenye mti, silaha ile ile nimekwambia, silaha ile ile ndio itakayomwangamiza adui aliyoileta mwenyewe. Huu mti wa Mordekai waliutengeneza wenyewe, wakamsogeza kwa mfalme, lakini mfalme akasema huo huo mti ni atundikwe yeye. Bwana asifiwe sana. Anatundikwa adui badala yako, anapigwa adui badala yako, anapigwa adui badala yako, wewe unapita salama. Unaweza ukashangaa maadui wanapigana wenyewe, wewe umelala. Amen kabisa. Nimeshamuona Mungu akinitetea, nimeshamuona Mungu akinipigania. Kwenye utumishi kuna vita vinainuka, kuna shida zinainuka, kuna watu wanateswa, lakini wewe ukisimama na Mungu, ukitembea na uwepo wa Mungu, utaiona kazi ya Mungu ikitembea. Bwana anafanya mambo makuu na ya ajabu kwa ajili ya utukufu wake. Usibebe utukufu wowote kwa Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame.